Nchini imeongezeka kwa asilimia kubwa. Vifaru wameongezeka kutoka 1441 hadi 1605 katika mwaka wa 2020 na mwaka 2019 mtawalia. Ongezeko hilo linakuja baada ya mipango thabiti kuwekwa katika kulinda wanyamapori. Tuweze kupata taarifa hiyo.
Idadi ya vifaru nchini Kenya imeongezeka kwa asilimia 11 kutokana na kupungua kwa visa vya uwindaji wa vifaru hivyo. Visa hivi vinasemekana kupungua kwa muda wa miaka 8. Idadi ya vifaru mwaka wa 2019 ilikuwa 1841 huku katika mwaka wa 2020 vifaru vikiwa 1605. Ingawa janga la korona lilisababisha hofu ya kuongezeka kwa visa vya uwindaji wa wanyamapori, kwani mapato ya watalii yanayotumika kuwalipa walinzi wa wanyamapori yalipungua. Licha ya hayo, mikakati thabiti ya kulinda vifaru iliwekwa. Kifaru huwindwa kwa pembe zake ambazo huwa za thamani kubwa. Huduma ya wanyamapori ya Kenya KWS ilitengeneza maabara ya uchunguzi na ya kuhifadhi data ya vifaru na maumbile ya DNA ya tembo. Maabara husaidia kupata data muhimu zinazowezesha wanasayansi kufuatilia vifaru walio hatarini na ikiwa inahitajika kuwaunganisha na wawindaji haramu. Chuo cha utekelezaji wa sheria cha KWS pia kilijumuisha katika mtaala wake mafunzo ya walinzi wa wanyamapori yatakayosaidia kulinda wanyamapori. Wangari Mwangi, Look Up TV, Nairobi.